Kweli ni za kwako na ni wewe.
Naam.
Baada ya hapo wewe mwenyewe lazima utaenda kuchukuliwa alama za vidole, utapigwa picha. Kwa hiyo hapo hamna namna yoyote kwamba kishoka anaweza kukusaidia. Kwa hiyo unaona namna ambavyo hizi huduma ambazo zimeboreshwa.
Kwa hali ya kawaida passport au pasi ya kusafiria, kama mtu akijaza vema kabisa na haina changamoto yoyote na iko vizuri, huwa inapaswa ichukue muda gani hadi muda gani kukamilika na kupatikana?
Ya, anaweza kuchukua siku moja mpaka siku 7. Ndani ya siku 7 Za kazi.
Za kazi.
Na pia wapo watu wengine wanakuja, wengine wana dharura, hata siku moja anapata. Yeah.
Kwa kama mtu una mgonjwa
Bila
Umegonjwa visa za nchi.
ambaye inabidi akimbizwe nje ya nchi,
Hata 24 hours unapata.
ndani ya 24 hours.
Na hizi work permit hizi?
Na okay, sasa na hapa ni mfumo, nimeelezea mfumo wa pasipoti.
Ndio.
Ambao mtu anaomba pasipoti kwa njia ya elektroniki.
Naam.
Kwa hiyo na hapa labda nichukue nafasi hii kuwasisitiza wananchi.
Naam.
Siku hizi kuna fursa nyingi na nchi yetu kama unavyosikia imefunguka. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu amefungua nchi.
Sana. Naam.
Sasa hivi kuna fursa nyingi katika sehemu nje. Kwa hiyo na siku hizi mnaona kwamba kuna scholarship kwa wanafunzi zinatolewa na
Ndio.
Ndio.
serikali, zinatolewa na mashirika, zinatolewa na vyuo.
Naam, kuna wawekezaji wanaokuja ndani ya nchi. Naam.
Kwa sasa hizo fursa kwamba kwa hiyo sasa wale wanafunzi kwa mfano wa vidato vya 4, vidato vya 6, basi waje kuomba pasipoti, wasisubiri mpaka sasa ndio siku ataka kusafiri ndio aje aombe. Kwa sasa hivi hizo tutumie hizo fursa tuweze kutoka kwa kuweza kupata hizo kutumia fursa tuweze kupata hiyo elimu nje ya nchi ambayo itatusaidia baadaye katika maendeleo ya nchi yetu. Pia kuna wajasiriamali.
Naam.
Unaona kwamba kuna hizi jumuiya za Afrika Mashariki, kuna mwingiliano wa kufanya biashara tunaona. Kwa hiyo wajasiriamali ambao wanataka kutumia fursa ya kwenda kufanya biashara nje ya nchi, na wenyewe wanakaribishwa kuja kuomba pasipoti, waombe, wasiogope, watumie hizo fursa.
Ndio.
Kuna madereva wa malori wanaosafirisha malori ya mizigo kwenda nchi jirani. Kuna wale wanavuka mipaka kila siku.
Wanavuka mipaka kila siku.
Wanatumia vile zile za karatasi.
Za karatasi zile.
Ile ya karatasi ina maana unaenda mara moja unarudi, na ile sio passport, ile ni emergency travel document.
Yes.
Kwamba ni hati ya dharura unaitumia tu pale ambapo huwezi kupata ile kubwa kwa wakati ule. Kwa hiyo sasa tunawasihi sasa watumie waombe hizi passport kubwa, madereva, makondakta, pamoja hata madereva mabasi ambayo yanavuka mpaka katika hizi nchi jirani pamoja na madereva wao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa huduma zetu zimeboreshwa, ziko vizuri za utoaji wa huduma, na ndani ya muda mfupi basi anaweza akapata passport.
Mrakibu Paul Masai, samahani kukatisha.
Ndio.
Gharama, maana si kaa ni gharama ni changamoto kubwa. Maana tunajua angalau siku moja hadi 7, gharama zake zikoje?
Gharama ya passport ni 150,000. Anapolipa, anapojaza fomu ndo analipa hela 20,000 kwenye fomu.
Naam. 20,000 ya fomu, ndio.
Baada ya pale anapokuja kwenye counter sasa atapewa control number, analipa ile 130,000 ambayo jumla inakuwa 150,000.
Laki na nusu.
Imetoka hiyo.
Imetoka. Kwa hiyo kwenye huduma nyingine ambayo tumeboreshwa ni huduma ya visa. Hii huduma ya visa zamani mteja au mgeni ambaye alikuwa anataka kuja Tanzania ilikuwa lazima apate visa either aende ubalozini au aje kuipata wakati wa kuingia nchini. Sasa lakini kwa sasa hivi baada ya kuingia kwenye mfumo wa kielektroniki, muombaji wa visa hii ni kati ya huduma ambayo mteja na mtoa huduma hawaonani. Kwa popote duniani alipo yeye anaweza kuomba visa na si lazima aende kwenye ubalozi, kwa sababu nchi sasa hivi sio nchi zote ambazo sisi tuna ubalozi.
Ndio.
Kwa popote alipo yeye anaweza akaomba visa. Anaingia tu kwenye website yetu www.immigration.